Ambacho kwa ninyi madai kinaweza kikawasaidia wakati mnawalingania watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafikisha dawa ya kuwalingania watu, kuwatoa katika kiza cha ukafiri, kuwapeleka katika nuru ya imani, alipata kidogo vikwazo kutoka kwa wale watu ambao ndio waliokuwa wanamiliki mkono wa maamuzi kwa maana ya utawala katika mji wa Maka. Kwa hiyo wakawekewa vikwazo Waislamu, vikawa vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya kijamii, kukata udugu na kuziwiliwa hata kuuziwa bidhaa ambazo zilizokuwa zinamilikiwa na wale ambao ni nani? Makafiri wa Kikuraishi. Lakini si hivyo, hatua hiyo ilienda mbali sana, hata ilifikia mahala kwamba Waislamu wale ambao walikuwa wamejiunga katika Uislamu wakaanza kuteswa, lakini pia wengine waliuawa. Kwa hiyo hali ilivyokuwa ngumu zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake kutoka katika mji wa Makka kukimbilia katika nchi ya Habsha ambayo kwa sasa inajulikana kama Ethiopia. Tumeelewana vizuri? Akawaambia, nendeni kule, fa inna hunaka malikun la yudhlamu indahu ahadun, kule kuna mfalme ambaye anapatikana katika nchi ya Ethiopia, hadhulumiwi yoyote mbele yake. Mnaelewa vizuri? Hadhulumiwi yoyote mbele yake, kwa maana ni mfalme ambaye ni mwadilifu. Waislamu walivyoondoka kufika kule katika nchi ya Ethiopia, arada malikun Najashi, taarifa zikaenea zikamfikia mfalme Najashi kwamba kuna kundi la watu ambao ni Waislamu wamekimbia nchi yao na wamekimbilia katika nini? Katika nchi yao. Kwa hiyo mfalme Najashi baada ya kufikiwa na ile taarifa akataka kujua kwamba hawa watu ni watu wa namna gani na ni kwa nini wamekimbia katika nchi yao na wakaingia katika nchi yangu. Kwa hiyo akawa amewatumia ujumbe. Tazama mfalme alivyokuwa mwadilifu, hakutoa amri ya kuwafukuza kuwarejesha kule kabla ya kuwasikia kwa nini yaani kabla ya kusikia sababu zao zilizowafanya wao wafanyaje wakimbie kule. Akawa ametuma ujumbe. Baada ya kutuma ujumbe, kipindi hiko ambaye aliyekuwa mutahadithu rasmi, yani mzungumzaji rasmi wa Waislamu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib ambaye ni kaka yake Ali ibn Abi Talib. Tumefahamiana vizuri? Baada ya Jaafar ibn Abi Talib kwenda mbele ya mfalme Najashi, mfalme Najashi alimuuliza akamwambia, ma balukum, mna nini nyinyi? Mmefanya jambo gani? Mmefanya tukio gani mpaka mmeamua kukimbia katika nchi yenu na mkakimbilia katika nchi yangu? Mfalme Najashi alimwambia maneno yafuatayo. No, Jaafar ibn Abi Talib alimjibu maneno yafuatayo, akamwambia kunna qauman ala shirki, tulikuwa ni watu ambao tumezama katika kiza cha ushirikina. Naabudu al-awthan, tunaabudu nini? Masanamu. Kiza cha ushirikina, yani maana ya shirki yenyewe ni kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Tumefahamiana vizuri? Aidha kumwabudu Mwenyezi Mungu kumchanganya na kiumbe kingine. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kuna qauman ala shirki, tulikuwa ni watu ambao tumezama katika kiza cha ushirikina. Naabudu al-awthani, tunaabudu nini? Masanamu. Sababu ambayo sasa ilipelekea kutokana na shirki iliyokuwa imejikita katika nyoyo zetu, kunna naktulu ba'duna ba'dha, tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe, kama vile ambavyo leo kuna watu wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya nini? Ya imani za kishirikina. Tumeelewana eh? Lakini pia kuna naakulu almaita, tulikuwa tunakula nyamafu kwa maana ya mizoga. Wa kunna nusiu aljiwar, na tulikuwa tunawafanyia makosa majirani, kwamba maelewano kati ya jirani na jirani yalikuwa hakuna, kwamba huyu anamchukia huyu na huyu anamchukia huyu.
Yule ambaye ni mwenye nguvu, alqawiyu minna kana yaakulu dhaif, yule ambaye alikuwa ni mwenye nguvu katika jamii yetu na utawala, ndiye alikuwa anatumia hawa maskini kama sehemu ya daraja ya kufikia maslahi yake, kwa maana alikuwa anawanyonya, wanamfanyia kazi, lakini pia kile wanacholipwa kutokana kinatofautiana na kazi waliokuwa wanafanyaje, wanafanya, kwamba wale wanyonge waliendelea kuwa ni wanyonge na wale wenye nguvu waliendelea kuwa ni nini, wenye nguvu. Lakini kubwa zaidi na baya zaidi, kunna la nuhallilu lhalala, tulikuwa tuhalalishe halali, wala nuharimu lharama, na wala tuharamishi mambo ya nini, ya haramu, kwamba yote yaliyokuwa tunayafanya yalikuwa ni sawa tu. Sasa alivyokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya Uislamu, ndiyo ikawa sababu ya sisi sasa kutoka katika haya machafu tuliyokuwa tunayafanya kuja katika haya mazuri ambayo Uislamu umetufundisha. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kazi ya kuwabashiria watu na kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya Uislamu na nini na imani. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hapa ndio maana unaona kwamba sisi leo hii tumekimbia kutoka katika nchi yetu kuja katika nchi yako, kwa sababu daiman haki na batili siku zote huwa hazikai wapi? Hazikai pamoja. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatulingania katika mambo yaliyokuwa mema, ikawa ni sababu ya sisi kuondoka sasa, kuacha mambo ya ushirikina na kuja katika mambo yaliyokuwa nini, mambo ya Uislamu pamoja na imani iliyokuwa thabiti. Makafiri wakaanza kutuchukia. Kwa hiyo baada ya makafiri kutuchukia, wakatuwekea vikwazo. Baada ya kutuwekea vikwazo, wakaona haitoshi, wakaanza kutuadhibu, na baada ya kuadhibu wakaona haitoshi, wakaanza kutuua. Kwa hiyo sisi ndio maana tukakimbia kutoka katika nchi yetu kuingia katika nini, katika nchi yako. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mfalme Najashi baada ya kusikia haya akaamua kufanyaje? Akawaachia huru, akawaambia kaeni katika nchi yangu mpaka pale ninyi mtakapoona kwamba mmetosheka. Fanyeni biashara, oeni na mzae, yani almuhimu muishi kama vile mko katika nini,